Na leo hii tutakabidhi vyeti kwa vijiji 46 vilivyohakikiwa na kukidhi vigezo vya kupewa vyeti maalum vya ubora wa usafi wa mazingira. Nimetaarifiwa kwamba jumla ya vijiji 62 vilihakikiwa na timu kutoka Wizara ya Afya na vijiji 46 tu ndivyo vilivyokidhi vigezo vya kutunukiwa vyeti. Hongereni sana viongozi wa vijiji na kata husika, tuwapigieni makofi. Hafla hii ya utoaji wa vyeti inaenda sambamba na maadhimisho ya siku ya kunawa mikono duniani, siku ambayo huadhimishwa tarehe 15 mwezi wa 10 kila mwaka, ikiwa na lengo la kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kunawa mikono. Kampeni hii inasaidia pia kuhamasisha wananchi kuwa na vyoo bora, lakini pia na utaratibu wa kunawa mikono. Tunatakiwa sisi kulisimamia hili, tusiliache likawa chini ya mikono ya Wizara ya Afya peke yake. Tuna wajibu sisi kama viongozi, lakini pia kama wanafamilia, kuanzia kwenye familia mpaka kwenye mitaa yetu huko, tuhakikishe kwamba unawaji mikono, vifaa vya unawaji mikono vinakuwepo sehemu zote muhimu, na usafi wa mazingira pia. Na usimamia mazingira kwenye halmashauri mpo? Mtu anatoka Tunduma hapo yupo? Keti. Jana nilikuwa Tunduma. Watu wa Tunduma wangapi wanatoka Tunduma? Ya, jana nilikuwa Tunduma. Nikapita kwenye soko kuu. Nilikuta kitu cha ajabu sana. Mpaka nikauliza, hivi msimamizi wa afya yupo? Hivi soko kuu la Tunduma uchafu wanatupa wapi? Wanatupa kwenye? Unafikiri ni sahihi kweli? Wewe si mtu wa afya? Unafikiri ni sahihi? Zamani walikuwa wanaweka hizo collection center, wanajenga kama kidude hivi cha mita 3 kwa 3 hivi, alafu watu wanatupa taka mle. Lakini baada ya maendeleo ya sayansi na teknolojia na watu kujua kwamba ukisikia ile harufu maana tayari wale ni germs, wale ni microbes. Ile harufu tu ni microbes. Kwa hiyo akaona ni lazima tutengeneze utaratibu wa kutunza mazingira, ndio zimekuja hayo mapipa ya kukusanyia taka yanatupwa mle, taka zinatupwa alafu zinafunikwa. Sasa kama leo 2023, ndugu yangu unaisimamia usafi kule, bado unataka tuishi miaka ya 90, miaka ya 90, 80s ndio kulikuwa zinajengwa zile. We need to change usafi wa mazingira, kwa sababu nikaangalia sokoni ndo wanauza chakula, si ndio? Lakini pale pana uchafu umetupwa, hapo pako wazi, alafu mvua ikinyesha hivi panakuwaje pale? Nimeenda nakuta nzi, yani we are breeding flies, yani tulikuwa tuna breed nzi yani. Na mtu wa afya unapita. Umeona leo siku ya usafi niliseme lile, nimetoa maelekezo. Hiyo collection center yako nikipita pale baada ya mwezi isiwepo. Ikiwepo umeshindwa kazi wewe. Yaani nunueni, kama mlitenga budget ile ishatoka, kanunueni ile sehemu nilishamwambia na mwenyekiti wa baraza pale, wekeni vibanda, tueni kabisa pale, sio safe. Kwa hiyo usafi wa mazingira tunaweza tukapita. Kwa nini nimesema hivi? Unaweza ukapita ukasema kijiji kile hakina vyoo, hakuna choo, lakini kumbe wewe kuweka collection center pale ni sawa sana wewe hauna choo nyumbani kwako. Exactly. Kwa sababu unasema tunakataa uchafu, lakini wewe kama serikali umeinstitutionalize, serikali ya halmashauri umeinstitutionalize kutupa uchafu pale, alafu unakaa, nimekuta uchafu umejaa, nimeuliza umezoa lini mara ya mwisho, wanasema una karibuni wiki mbili hawajazoa pale, 2 weeks. Kwa hiyo niseme tunatakiwa, tuna wajibu wa kuhakikisha mazingira ni masafi. Hizi kaya 46 kati ya 62 zimepata vigezo.
Na niwaambieni huko tunakotoka kuna watendaji wa vijiji hapa, serikali za vijiji. Tuna shida moja, kuna kaya nyingi ambazo hazina vyoo, watu wanajisaidia machakani. That is very bad. Na bahati mbaya sana kuna kaya zinajenga vyoo kwa sababu ya kutimiza wajibu wa maelekezo ya serikali, alafu havitumii. Nafikiri kuna umuhimu watendaji wa vijiji, watendaji, viongozi wa kwenye kaya, mpite kwenye kaya na kuwaelekeza vyoo vijengwe wapi. Vile vyoo vimejengwa barabarani ili kusudi kukuonyesha wewe unayekwenda kukagua kwamba nyumba ina nini, lakini hakitumiwi. Maana mimi nilikuwa napita najiuliza, nyumba imejengwa, choo kinajengwaje barabarani alafu mlango umeelekea barabarani? Mkoa wetu umepiga hatua kubwa. Niwapongeze sana watendaji, wapigie makofi. Mmefanya kazi nzuri, lakini bado, kwa sababu mkoa wetu ni mmoja kati ya mikoa mitano iliyofanya vizuri Tanzania. Sababu zote za kujipongeza, kwa sababu asilimia 67.5 ya kaya zote mkoani kwetu zina vyoo bora. It's not a matter of having a choo, ni kuwa na choo bora. Haya ni mafanikio makubwa kwa sababu mwaka jana tu tulikuwa na asilimia 53, lakini this time around kipindi cha mwaka mmoja tumefikia asilimia 67.5. Tumpongeze sana mganga mkuu, hongera sana kwa kazi kubwa pamoja na timu yako.